Okay, yes, market element and IPDA. Hii ni siri ya nguvu ya price delivery. Kwa hebu tucheki kidogo ya price delivery kwa ufupi kidogo. Ya element za market ya kwanza kabisa, kwanza tu leo traders tutaongelea element za trade setup na IPDA foundation ya smart money. Element ya kwanza ni expansion. Hii ndio running trend. Price inapaa au inashuka kwa kasi, mfano wa classic Judas swing, nadhani tuliongea ile fake move. Ya pili ni retracement. Baada ya trend market lazima ifanye pullback, mara nyingi hutokea kwenye New York session. Okay. Na ya tatu ni reversal. Market hubadilika completely. Na ya nne ni consolidation. Hapa market haifanyi kitu, price iko kwenye range. Hii inatokea sana kwenye Asia session na mara nyingi tunapata ile perfect liquidity kwenye hii element ya nne. Kwa hiyo ni za kuzingatia. Reference point inakuwa ni order block, fair value gap, liquidity void, liquidity pool pamoja na stop run na kumalizia equilibrium. IPDA flow kunakuwa na expansion, inafuata retracement, reversal, then consolidation. Hii process ina repeat mara kwa mara. Ukimaster hii unajua soko linaenda wapi na kwa nini. Kwa hiyo ni lazima hizi element uzifahamu na reference point zake uzijue, na hii IPDA flow ambayo price inafanya consolidation, ina expansion, inafanya retracement, then tunapata reversal na hii process narudia tena inakuwa repeated mara kwa mara, inajirudia inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumaster hii na kujua soko linaenda wapi na kwa nini, na hizi element ni muhimu sana kuzifahamu na kuzijua pamoja na hizi reference point. Traders wengi wanakuwa wana confuse hivi vitu. Kwa hiyo unapo taka kuvifahamu, make sure unavifanyia sana mazoezi. Karibu kwa mafunzo zaidi. Asante sana. Follow my account for more tips about forex. Na asanteni sana, kwaherini.